Programu hii inatoa fursa kwa wanafunzi ambao wamemaliza form 4 wanataka kujiunga na high school, lakini vile vile wanaweza kujiunga na vocational school. System ya elimu ya Finland ni kwamba mwanafunzi anaweza akimaliza form 4 anaweza akapita njia ya high school then akaenda chuo kikuu, au anaweza kupita njia ya vocational school then akaenda chuo kikuu. Kwa hiyo fursa hii ni adhimu, na kama mnavyojua tayari nilivyoeleza hapo ndani, kuna wanafunzi ambao tayari wamefaidika na programu hii. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba sharti kubwa na pekee ni mwanafunzi anabidi ajifunze lugha, na hii program ya Finest Future inafundisha lugha kwa sababu ili kuweza kupata elimu bila ada kule Finland, sharti kubwa ni lazima ujue lugha, kwa sababu ukienda kule utasoma kwenye shule zao kwa kupitia lugha ya Kifini. Moja ya siri kubwa ya uzuri wa programu hii, wanafunzi wengi tunajua Watanzania wanakwenda kupata fursa nyingi zilizoko nchi nyingine za kusoma. Siwezi kuzitaja, lakini nyinyi mnazijua ziko nyingi tu. Lakini changamoto kubwa ni kwamba zile nchi nyingi hazina fursa ya kufanya kazi kwa sababu wenyewe kule wamejaa na hakuna hiyo fursa ya kufanya kazi. Lakini Finland kama zilivyo nchi chache za Ulaya ya Magharibi, Western country, wana tatizo la uhaba wa wafanyakazi. Wenzetu kule maendeleo yana faida yake, lakini sometimes yana hasara yake. Wenzetu kule hawazaani. Kwa hiyo wana population, idadi ndogo ya watu. Finland sasa hivi nadhani ina watu milioni 5.5 milioni, na hiyo imekuwepo kwa miaka mingi sana. Kwa hiyo unakuta zile huduma ambazo zinahitajika serikali izilipie kwa kukata kodi wafanyakazi wanakuwa hawako wengi kwa sababu ya watu hawazaani. Kwa hiyo hii fursa, kama unavyojua, mtu akikupa misaada wakati mwingine na yeye anajisaidia. Fursa hii iko wazi kwa kila mtu. Fursa hii sio scholarship ambayo unasema kwamba tutatoa scholarship kwa watu 50, kwa watu 100. Hii fursa iko wazi kwa kila Mtanzania mwenye nia ya kutumia fursa hii. Sisi ni nia yetu kuhakikisha tunapata wanafunzi wengi iwezekanavyo. Peter alikuwa anatuambia na alilisema hapo ndani ukumbini kwamba kwa mwaka wanahitaji watu zaidi ya 30,000 kuingia kwenye soko la ajira. Wana mapungufu hayo. Kwa hiyo wao wamejipanga kama programu kuweza kupata watu. Sasa hivi program imeshaingiza watu zaidi kidogo ya 1,000 ambao wako kule, lakini vile vile tayari kuna wanafunzi ambao wako kwenye stage mbalimbali za kusoma lugha zaidi ya 2,000, lakini nia yao ikifika mwaka 2028 wao wamefikisha waweze kupeleka wanafunzi wasiopungua 30,000 kwa mwaka.
Future side, we're constantly evolving our program, and we're also looking at starting teaching Finnish here in Dar. So that is something that we're looking into, and hopefully we will get that done in the not too distant future. So I think that we expect to see many, many more youth from Tanzania coming to Finland. So we've been very happy with the students that are now coming to high school and vocational school in Finland from Tanzania. So we would love to see many, many more. And my understanding is that there are about 3,000 students going abroad for studies from Tanzania every year. So I would be very happy if 1,501 would come to Finland every year, because that's the only way to know that you are biggest in the market if you have more than half of the market. So 1,501 students would be a very, very good start coming to Finland from Tanzania every year. I mean, it is very easy to attract students to Finland because Finland is the happiest nation on the planet 7 years in a row. So not once or twice, but actually 7 years in a row. And I think the reason for that is that in Finland we grew up watching American TV, American movies. We learned about the American dream, and we decided to make it real.
So in Finland, anybody can be anything, and we give everybody fantastic opportunity to pursue happiness. And we start by providing the fantastic education, not just for a few people, but for all people. And I think that this is also what the youth here in Tanzania and also the parents really appreciate, that you have access to fantastic education, and you have access to this fantastic education in a happy but also very, very safe place. So I think this is something that makes it actually very easy to attract students to Finland. And if you ask the students, they really appreciate the equality, because in Finland we believe that young people are people too. So we don't discriminate against anybody based on their age or gender or race. We believe that it's very, very important to treat all people well. So welcome to Finland.
Niko na furaha kwa sababu katika takwimu za dunia inaonyesha kwamba Finland ndio miongoni mwa mataifa, taifa namba moja nadhani linaloongoza kwa kuwa na watu wanaoishi kwa amani sana. Kwa hiyo niko na furaha pia, niko na ndugu zangu humo ndani, tupo kwenye kuchukua ile elimu. Natamani sana, ni manufaa mengi ambayo tumeyasikia, yako maelezo ya kutosha ambayo wameyatoa mahost tuliokuwepo nao. Tumepata na ushuhuda kwa Watanzania wenzetu wanaoishi kule, amani wanaoipata kule, maisha wanaoyaishi, mazingira, vyakula, gharama na nini, na mazingira ya kiulinzi na usalama, jinsi ya maisha kwa ujumla yalivyo kwa nchi ile. Kwa ni jambo ambalo limetuvutia sana na tunatamani kujiunga na kuishi na kusoma katika taifa lile. Lakini pia nimefurahi kutokana na kwamba hii program ambayo wanaizungumzia kwamba kwa gharama ya wenzetu taifa kama Finland, kwa mtu akiamua mwenyewe kwenda kusoma, uanze kwa maisha kuanzia maana yake pale mwanzo, uanze chuo, ujisomeshe mwenyewe, usafiri mwenyewe, kwamba utahitaji kulipa gharama kubwa sana zaidi hata ya euro nadhani 20,000 zinaweza kafika, ambayo ni gharama kubwa kwa hela za Kitanzania hapa. So ni program nzuri, kwanza inawasaidia Watanzania wengi ambao hawawezi kujilipia, hawawezi kuafford elimu ya wenzetu, lakini pia inatoa chance kwa sababu ukienda kusoma kwenye mataifa wenzetu ambao tayari yameshaendelea, ukirudi kwenye taifa kama Tanzania hapa, unakuja kulisaidia taifa letu, unakuwa ni nguvu kazi kwa taifa na kufanya taifa letu lifikie mafanikio makubwa kama Finland walioyafikia, ambao kwa sasa sisi Tanzania hatuwezi tukajiweka ngazi sawa na Finland. Kwa hiyo na furaha sana kwamba ni program nzuri na nadhani itakuwa na manufaa makubwa sana kwa taifa letu na kizazi cha Watanzania wenyewe. Tuko na amani kwa sababu tumewaona Watanzania wenzetu, hatujafanya mambo haya kwa kubahatisha. Nawashukuru mahosti wetu, wamekuwa waaminifu, wametuonyesha, tumewaona kwa njia ya mtandao wanavyotoa ushuhuda wao, wanavyotembea na walivyo na furaha pia kuishi kule. Kwa hiyo na sisi pia tunaamini kama kuna mwenzetu yupo kule na anaishi, na sisi pia tunaamini kwamba ni sehemu sahihi na tunaweza tukawa na maisha pia.